Karibu mtazamaji. Mabilioni yametoweka, hospitali zimefungwa na Wakenya bado wanasubiri majibu. Lakini badala ya kufichua waliopora fedha za bima ya kitaifa ya afya SHA, waziri wa afya Aden Duale Jumatatu ya leo alikimbia maswali kutoka kwa wanahabari na kutupia mpira vyombo vya usalama. Swali kuu ni nani analinda wezi wa afya ya Wakenya? Mwanahabari wetu Herman Kamariki amekuwa akifuatilia utata wa bima ya SHA na hii leo ameandaa taarifa ifuatayo.
Mzozo katika sekta ya afya hapa nchini unazidi kutokota. Hii leo waziri wa afya Aden Duale akikataa kabisa kujibu maswali kuhusu sakata inayoendelea katika mamlaka ya afya ya jamii SHA.
If anybody has a question about these files, the files don't belong to me anymore. Don't ask me any question. With a lot of respect to the media, I think you can follow it to the DCI in along Kiambu Road.
Katika kikao na wanahabari katika makao makuu ya Afya House hapa jijini Nairobi, Waziri Duale alionekana kutumia mbinu ya kisiasa kusafisha yaliyochafuka, akiwakabidhi Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin file 1188 ambazo Wizara ya Afya inadai zinahusiana na uporaji wa fedha za SHA.
This action targets fraudulent and non-compliant healthcare facilities and individuals, marking a critical milestone in the ongoing effort to protect public funds.
Lakini maswali yakaibuka. Kwa nini waziri aliitisha kikao cha wanahabari bila kutoa majibu aliyotarajiwa? Kwa nini hakuwasilisha faili hizo moja kwa moja kwa EACC au DPP badala ya kufanya maigizo ya hadhara? Wengi wakahoji huenda ni mchezo wa paka na panya, mbinu ya kununua muda huku Wakenya wakiendelea kuteseka.
I have promised you I'm going to hand over, and I have done my bit, IG.
Katika hotuba iliyoacha maswali mengi kuliko majibu, Duale alifichua kuwa hospitali 85 tayari zimefungwa kutokana na ushahidi uliowasilishwa na uchunguzi uliofanywa.
I'm sure there are many Kenyans who have come out who said we visited hospitals, we were treated, we went home, but the same hospitals have, after the patient has left, have billed the Social Health Authority for 10, 20 days of admissions.
Every person, groups of people involved in the fraud against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law.
Like the IG has said, as officers of the National Police Service, we value the importance of social health.
Kinachosalia ni kuona iwapo kuna yeyote ambaye ataweza kufunguliwa mashtaka na hata kufikishwa mahakamani au zitabaki ni hekaya ambazo tumezizoea kama nchi. Herman Kamariki, KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, juma hili Rais William Ruto